Amen.
Amen.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Amina.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana.
I can see so many faces around us,
Naweza ona nyuso nyingi sana zimesimama hapa,
and I thank God because of that.
na ninashukuru Mungu kwa sababu ya hiyo.
I can see so many faces,
Ninaweza ona nyuso nyingi sana,
even those of you who are there.
hata wale ambao wako pande hiyo.
Can you just wave your hand?
Tuinulie tu mkono mpendwa.
Hallelujah.
Haleluya.
Can you just come over on this side?
Njooni tu pande hiyo wapendwa, tukasikize hizi neno pamoja, tukule hii mkate pamoja.
I we shall praise the Lord together with you. Man of God, Kofia, just come a little bit close.
Mtumishi wa Mungu, njoo tu karibu hapa katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. God bless you. God bless you.
Bwana wabariki sana.
Hallelujah. We just want to hear from above.
Haleluya. Tunataka tusikie kutoka juu.
Come a little bit closer.
Njooni tu karibu wapendwa, tunawapenda nyinyi, ni wetu.
Don't fear. Don't fear anybody. Don't fear anyone. Just come here.
Njooni tu hapa, hata nyinyi mko hapa, msonge pande hii.
Hata nyinyi mko hapa, kujeni tu pande hii na Mungu uzima atakubariki.
Haleluya.
Tumeacha tu Pastor Ireri hapo juu ya mitambo.
Yes, katika jina kuu la Yesu.
In the name of Jesus. Hallelujah.
Haleluya.
Amen. I thank God tonight
Nashukuru Mungu usiku wa leo
for this opportunity bringing the word of God.
kwa nafasi hii, kwa kuleta neno la Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen. We just want to go to the word of God
Tunataka kwenda katika neno la Mungu katika jina kuu la Yesu Kristo.
in the name of Jesus. And because we are digitized,
Na kwa sababu sisi tunaenda na teknolojia,
most of us, we are digitized.
wengi wetu tuko katika awamu wa saizi, wa kizazi cha saizi.
Hallelujah. So we will just lead it in a software.
Haleluya. Tutasoma katika simu zetu.
Hallelujah. God bless you in Jesus' name.
Haleluya. Bwana wabariki katika jina la Yesu Kristo.
Let us read the word of God in the book of Proverbs. Proverbs, Mithali.
Methali
The book of Proverbs, chapter number, hallelujah. Chapter number 9.
9.
Someone is there?
Yes.
Are you there?
Yes. We are here.
Thank you. I can see you. You told me that you will come and I have seen you. God bless you.
Amen.
Chapter number 9, verse number 10.
Zaburi 9 mstari wa 10.
Mithali.
Methali 9 mstari wa 10.
The Bible says in King James Version,
Biblia inasema hivi katika nakala ya James, King James,
the fear of the Lord is the beginning of wisdom.
kumcha Bwana ni mwanzo wa hekima.
Hallelujah. Amen.
Haleluya.
Just a fairly simple verse.
Ni mstari rahisi tu hivyo,
And I know many of us know that simple verse.
na najua wengine wetu tunajua mstari huo,
That the fear of the Lord
ya kwamba kumcha Mungu
is the beginning of wisdom.
ndio mwanzo wa hekima.
Hallelujah.
Haleluya.
I just want to speak in a little moment.
Nataka nikaweze kunena kwa muda mchache tu,
And I have entitled my message,
na nimpepea kichwa cha ujumbe wangu,
Raising a God-Fearing Generation.
kuinua kizazi kinachomcha Mungu.
Tell your neighbor, raising a God-fearing generation.
Kuinua kizazi kinapomcha Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
My Lord, I thank thee tonight,
Baba yangu, ninakushukuru siku ya leo
and I bless your holy name.
na ninalibariki jina lako,
For your name is a strong tower.
maana jina lako ni ngome imara.
Once the righteous runneth unto it, they are saved.
Wana haki wanapokimbilia wanakuwa salama.
And it is in Jesus' name I pray also, I believe.
Na ni kwa Yesu tunaomba. Ninaomba na pia kuamini.
Hallelujah.
Haleluya.
Ndio.
Raising a new generation
Kuinua kizazi kipya
and a generation which fear the Lord.
na kizazi ambacho kinamuogopa ama kumtii Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
There is a difference between fearing the Lord
Kuna utofauti wa kumuogopa Mungu
Respecting the Lord.
na kutii Mungu.
Also, there is another word called phobia.
Na pia kuna neno lingine ambalo linaitwa uoga.
Hallelujah.
Yaani uoga ule wa kiundani wa kihisia tu.
And God does not want you to have a phobia for him.
Na Bwana hataki ukaweze kuwa na uoga kwa sababu yake.
Hallelujah.
Haleluya.
If I can jump in this building,
Kama naweza ruka kwa jengo hili,
I can fear to be on the sky.
naweza ogopa kuwa kwenye mawingu.
This is phobia.
Hii ni uoga.
You can also fear your husband
Unaweza pia kumwogopa mume wako
or even your wife.
na hata pengine mke wako.
This is not the kind of fear I'm speaking about.
Hii sio bayana ya uoga ambayo tunaongelea.
But I am speaking about fearing the Lord.
Ninaongea kuhusu kumtii Mungu,
And I'm not speaking about when you enter in a church
na siongee kuhusu vile unaingia katika kanisa
with the feeling and with the trembling.
na uoga na kutetemeka,
But I am speaking about fearing the Lord,
lakini ninaongea kuhusu kumtii na kumcha Mungu,
knowing that He can change your situation,
kujua kwamba anaweza kubadilisha hali yako,
knowing that He can give you power
ukijua kwamba atakupa nguvu
to overcome every situation in your life.
ya kushinda kila hali yote katika maisha yako.
When the fear of the Lord is in your heart,
Wakati hekima ya Bwana iko katika moyo wako.
wakati kumcha Mungu kuko juu ya maisha yako,
Hallelujah. When the fear of the Lord God is upon your life,
you cannot take bribes.
huwezi ukachukua hongo.
When the fear of the Lord is in your life,
Wakati unapomtii na kumcha Mungu,
once you have been given a parcel as a boda boda guy,
wakati umepewa kitu upeleke mahali mzigo kama mtu wa bodaboda,
you cannot steal that parcel
huwezi iba mzigo huo
because you have the fear of the Lord.
kwa sababu una ile kumcha Mungu ndani mwako,
You know that God is everywhere.
na unajua kwamba Mungu yuko kila mahali, anatizama maisha yako.
He is watching over your life. Even if you go into the deep sea, the hand of the Lord is still there.
Hata unapoenda katika chini ya maji kule, Mungu bado yuko pale.
Even if you go to the ocean, the hand of the Lord is there.
Hata uende katika bahari, mkono wa Mungu uko pale.
Even if you go to Mombasa, the hand of the Lord is there.
Hata uende Mombasa, mkono wa Bwana uko pale.
When you fear God,
Ukiogopa Bwana na kumheshimu,
it doesn't matter where you are.
haijalishi mahali ulipo,
Even if your pastor is not with you,
hata kama mchungaji wako hayuko pamoja na wewe, utahekima Bwana,
you will fear God and you will not sin against him.
hautafanya dhambi kwa sababu ya hiyo.
You will see the grace of God upon your life.
Utaona neema ya Mungu juu ya maisha yako, hata wakati uko na wewe rafiki yako wa kijana, hautaingia vitongojini
Even if you have your boyfriend, you will not go to him and do something which is contrary to the will of God.
na ufanye kile kitu ambacho hakifai machoni pa Bwana, kwa sababu uko na kuheshimu Bwana.
Because you have the fear of the Lord. The fear of the Lord is the beginning of wisdom.
Kumcha Bwana ni mwanzo wa hekima.
Do you want to have wisdom in your life?
Ukitaka kuwa na hekima katika maisha yako, lazima umheshimu Bwana.
You have to fear God. Once you fear God, He will come over your life and He will make sure that you are walking in His newness of life.
Unapomwogopa Bwana, atakuja juu ya maisha yako, atahakikisha ya kwamba unatembea katika ukuu wake,
Amina. Amina Yesu.
Even when your husband is not allowed,
hata wakati mzee wako hayuko karibu,
even when your wife is not allowed,
hata kama mke wako hayuko karibu,
you have the fear of the Lord.
uko na hekima ya Bwana,
You will not do prostitution because you have the fear of the Lord.
hautafanya ukahaba kwa sababu uko na hekima ya Bwana.
How I pray today, God will help us so that we may raise a generation A generation that fears the Lord.
Jinsi gani naomba leo ya kwamba Baba atatusaidia ili tuweze Kizazi, kizazi cha kumwogopa Bwana.
Once you fear the Lord, even if you are worshiping the Lord, you will worship him in truth and in spirit, no matter whether men are looking at you or whether they are not looking at you, because you have the fear of the Lord.
Unapomheshimu Bwana, hata kama unapomwabudu Bwana, utamwabudu katika roho na ukweli. Haijalishi kama watu wanakuangalia ama wakuangalii, kwa sababu uko na hekima ya Bwana.
My Lord, I pray today that you may help me to fear you, not only to fear you, also to fear you.
Baba yangu, naomba leo ya kwamba unisaidie ni kuogopa Baba, sio tu kukuogopa na pia kukuogopa, na nikisha kwa maana kuogopa, nizidi kukuogopa Bwana, kwa sababu ninapokuogopa sitafanya kinyume na maisha yako, sitafanya dhambi kinyume na yako.
If I think that I'm fearing you, I continue fearing you. Because when I fear you, I will not sin against you. I will not sin against you. The fear of the Lord
Hekima ya Bwana
is the beginning of wisdom.
ni mwanzo wa hekima. Kumcha Bwana ndio mwanzo wa hekima. Haleluya.
Hallelujah.
Yeah.
Have you not read the Bible
Je, haujasoma Biblia hivyo
that there was a judge
ya kwamba kulikuwa na hakimu
who feareth not?
ambaye hakuogopa?
He feareth not.
Hakuogopa,
Yes.
He did not fear God.
hakumwogopa Mungu
And even he did not respect man.
na hata hakuheshimu mwanadamu.
Ndio. Yes.
Jesus gave this parable
Yesu akapeana mfano huu
that there was a judge.
ya kwamba kulikuwa na hakimu.
Ndio.
This judge
Huyu hakimu
did not respect or fear God.
hakumheshimu wala kumwogopa Mungu.
Yes.
Have you not seen in your life somebody who doesn't fear God?
Je, haujaona katika maisha yako mtu ambaye hamwogopi Mungu?
Have you not seen in our generation that there are men who doesn't fear God?
Haujaona katika kizazi chako ya kwamba kuna watu wamheshimu Mungu?
They can do anything anyhow.
Wanaweza fanya chochote mahali popote pale, wanaweza fanya chochote kila mahali, mahali ambapo wapo
They can do anything anyhow. Wherever they are, they don't have any iota of fearing God.
hawana uoga kwake Bwana wala kumheshimu.
Yes.
And in that city,
Na kwa huo mji
there was a woman, she was a widow.
kulikuwa na mama ambaye alikuwa ni mjane.
Ndio.
This woman kept on coming to this judge.
Huyu mama alizidi kukuja katika kanisa hili,
And she was telling the judge, just give me a justice
na alikuwa akimwambia hakimu, nipe tu haki, nipe haki yangu,
Haki yangu.
because of my adversary.
kwa sababu ya wale watu ambao wananifuata kwa ubaya.
Vindicate me, judge.
Baba, hakimu nisaidie.
And she was coming day in, day out.
Na alikuwa akikuja usiku na mchana kila siku.
In the morning, you could have seen this woman just coming to this judge, telling this judge, oh judge, I need a vindication.
Asubuhi ungemwona huyu mama akikuja kwa huyu hakimu, akimwambia huyu hakimu, jaji, nahitaji ukanisikilize tu, naomba tu nisikilize,
I need that you may hear me. And just give me a vindication because there are my adversaries who are against me.
nipe tu haki yangu, kwa sababu kuna wale ambao wananifuata ambao wako kinyume na mimi.
Yes.
The woman persisted.
Huyu mama aliendelea kukuja kila wakati bila
Ndio.
What do we need in our life?
kukoma. Kila tunahitaji katika maisha yetu,
We need consistent and persistent
tunahitaji kukua na kukuja kila wakati, tukiendelea kumuomba Baba yetu, kumwambia Baba yetu, najua uko mbinguni na pia uko hapa chini, sikiliza tu kilio changu, sikia kilio changu Baba yangu, ukaweze kusikiliza maneno yangu.
to pray to the Lord, to tell our Father, I know you are in heaven and also you are on earth. Just hear my prayer. Hear my cry, O God, and attend unto my supplication. For from the end of the earth, I will call upon you.
Yaani baada ya mwisho wa ulimwengu nitalitia jina lako.
When my heart is overwhelmed, lead me to the rock, which is higher than I.
Wakati moyo wangu umejawa na utaniongoza Baba mahali ambapo iko juu zaidi yako, zaidi yangu.
Oh yes. Thank you.
As this woman continued,
Wakati huyu mama aliendelea,
this judge spoke to himself
huyu hakimu alijinenea ndani mwake,
that even if I fear no man,
hata kama siogopi mtu yeyote,
even if I fear no God, even if I am not a respecter Of any person,
hata kama siogopi Mungu, hata kama siheshimu yeyote yule,
I will vindicate this woman so that she will not continuously
nitaweza kusikiliza huyu mama ili kwamba asije akaendelea kuja kwangu kila wakati.
coming to my chamber. Hallelujah.
Amen.
Once you continue praying to my Father, once you continue calling upon the name of the Lord, he will vindicate you because of your adversary.
Unapoendelea kumuomba Baba yetu, unapoendelea kulitia jina la Baba, atakusikiliza kwa sababu ya wale ambao wanakufuata kinyume.
Once your enemy will come in one way, God will scatter them in seven different ways.
Wakati adui yako atakuja kwa njia moja, Baba atawatenganisha njia saba.
In Jesus' name.
Preach it.
And this woman was vindicated.
Na huyu mama aliweza kusikilizwa.
Ndio. Amina Yesu.
What about you and me?
Je, wewe na mimi itakuwa aje?
This is just an earthly judge.
Hii ni hukumu ya hapa chini tu.
What about our judge who is in heaven?
Je, hakimu wetu mkuu ambaye ni Mungu wetu
He is able to hear you once you call upon his name.
ana uwezo ya kusikia wewe unapolitia jina lake.
Once you call upon him, he will listen to you.
Unapolitia jina lake atakusikiliza.
Ndio. Amina Yesu.
Father, we bless you.
Baba, tunakubariki,
We give you glory.
tunakupa utukufu.
How great is your name.
Jinsi gani jina lako lililo kubwa!
How marvelous is your name.
Je, ulio na ukuu upi Baba?
How great is your redemption.
Yes. Jina lako kuu liko juu vipi Baba?
Once you redeem your people, they have to be redeemed.
Unapofungua watu wako lazima wakaweze kuwekwa huru.
Whether devil likes it or not, they must be redeemed.
Shetani apende asipende, lazima wakaweze kukombolewa.
Let me do some transition.
Wacha nikaweze kufanya mwelekeo mwingine mpya. Thank you Jesus.
In the book of Exodus, chapter 15,
Katika kitabu cha Kutoka mstari mlango wa 15 mlango wa 22.
verse number 22. What does the Bible say? Who has the word of God?
Exodus 15:22.
Yeah.
The Bible says, Musa akawaongoza Israeli waende mbele kutoka bahari ya Shamu, nao wakatokea kwa jangwa la Shuri. Wakaenda safari ya siku 3 jangwani wasione maji.
Hallelujah.
Amen.
You see, what do we call it? There are some principles set by our Father,
Kuna kanuni ambazo ziliwekwa na wazazi wetu.
our Father who is at in heaven.
Oh, Baba yetu aliye mbinguni
He has set some principles,
ameweka mipangilio fulani,
and you cannot run away from those principles.
huwezi ukazitoroka hizo kanuni.
When I was in school, my teacher told me this, that light travel in a straight line.
Nilipokuwa shuleni, mwalimu wake alimwambia ya kwamba mwanga unatembea katika sehemu ambayo ni nyororo,
And that is the principle of the light.
na hiyo ni kanuni ya mwanga.
In other words, the light cannot go zigzag.
Kwa njia nyingine, mwanga haiwezi ikapiga kona, ndio inaenda katika njia iliyo sawa.
It can only go in a straight line. Hallelujah.
Haleluya!
In spiritual nourishment,
Katika ulimwengu wa roho,
once you come into the kingdom of God, you must follow the principles.
unapokuja katika ufalme wa Mungu, lazima ufuate kanuni, kanuni za ufalme.
The principles of the kingdom. Once the Lord tell you you must live a righteous life, you have to live this righteous life.
Wakati Baba anakuambia uishi maisha ya kitaua, lazima uishi maisha ya kitaua.
Amen.
Even if men and women may tell you not live a righteous life, you have to live a righteous life.
Hata kama wanawake na watakuambia usiishi maisha ya kitaua, lazima uishi maisha ya kitaua.
I don't care, maybe you are just a worshiper and you are not living a righteous life.
Sijui lini wewe ni muabudu tu peke yake na uishi maisha ya kitaua,
You are just like a mokebe.
yaani uko tu kama yaani mkebe,
Kama mkebe.
Hallelujah.
kama ile mkebe Ya blue band.
Piga kelele kama hiyo debe ama mkebe.
Na haina kitu ndani, ni debe, empty debe.
God help us.
Even if you are a preacher
Hata kama wewe ni mhudumu kama huyu sasa,
like me, and you are not living a righteous life, you are not living a righteous life, because the righteous life is one of the principles into the kingdom of God.
na uishi maisha ya kitaua, auishi maisha ya ule, kwa sababu maisha ya kitaua ni kanuni moja ya ufalme wa mbinguni.
Even if you are just like me, even if you are just driving demons without living a righteous life,
Hata kama uko kama yeye, kama unatoa mapepo, kama uishi maisha ya kitaua,
Yes.
you will not see the kingdom of God whatsoever.
hautaona ufalme wa mbinguni.
God help us. Yes.
Thank you Jesus.
The Bible says, righteousness exalts a nation.
Biblia inasema hivi, utakatifu uinua taifa,
Ndio.
Sin is a reproach
na dhambi ni chukizo ama aibu
Dhambi ni aibu. Ndio.
to any man.
kwa kila mtu.
If you are not living according to the principles,
Kama hauishi kulingana na kanuni,
then you are just like a mukebe.
wewe ni kama tu hiyo ndebe
Kama mkepe ama ndepe.
Hallelujah.
depe.
Now the children of Israel, where we have just read in the book of Exodus, chapter 15, verse 22, they came out of the Red Sea,
Kwa hivyo wana wa Israeli, mahali ambapo tumesoma katika kitabu cha Kutoka 15 mstari wa 22, walitoka nje ya bahari ya Shamu,
and immediately
na baada ya hapo
they entered into the desert.
wakaingia katika jangwa.
Yes.
Why did they enter into the desert?
Kwa nini waliingia katika jangwa?
Because in the desert, they will learn the principles of the kingdom.
Kwa sababu katika jangwa
Ndio.
watajifundisha kanuni za ufalme.
Ndio.
Because in the desert, God will deal with them
Kwa sababu katika jangwa Baba atafanya kazi ya maisha yao.
the way they were living in Egypt.
Mahali walipokuwa wanaishi Misri,
Now they are in a new land.
sasa wako katika mji mwingine,
They need a principle to walk in this new land because they are about to enter their Canaan.
wanahitaji kanuni ya kutembea katika maisha yao mapya, kwa sababu wakaribu kuingia Kanaani yao.
Amen.
Before you enter your Canaan, you must,
Kabla unaingia Kanaani yako, hey, lazima na ni lazima ufuate kanuni
and it is a must, you enter into the desert.
kuingia katika jangwa.
Amen.
Once you are in the desert, God, my Father, will make you to learn some principles
Wakati katika jangwa, Baba Mungu wangu atakufanya ujifundishe vitu vingine
Amen.
in this kingdom.
katika ufalme wake.
I tell you, my brother, you cannot just run away from the desert.
Na kuambia ndugu yangu, huwezi kimbia tu kutoka katika jangwa.
Even if you try to run away, you will not make it.
Hata ukijaribu kutoroka hautawezeshwa.
You have your desert.
Uko na jangwa lako, niko na jangwa langu, huyu ako na
I have my desert. That's one has a desert.
Amen.
jangwa lako, uko na jangwa yako, kila mtu na yake.
You have a desert. Everybody has his own desert.
Glory to Jesus.
Let us wind up,
Wacha tufikirie.
because Mwariama has told us that it is 8:11.
Anayeongea ukweli ametuambia ni saa 2:11.
Mwariama.
Huyu anaongea ukweli.
Hey. Na sio Mwariambarie.
Na sio yule anaongea ile imeongewa.
Lakini kuna Mwariama.
Yule anaongea ukweli.
Once you understand what God needs in your life,
Baada ya kuelewa kile ambacho Bwana anahitaji katika maisha yako,
you must live in alignment with the principles of the kingdom.
lazima ukaishi kulingana na kanuni za ufalme.
Once you understand the ways of the Lord,
Ukielewa njia za Mungu,
because the ways of the Lord,
kwa sababu njia za Mungu sio kama njia za mwanadamu.
they are not like the ways of a man. You are desert, you are desertic condition.
Jangwa lako sio jangwa langu.
It's not my desertic condition. For 3 days,
Kwa siku tatu
being in the desert
kukaa katika jangwa bila maji.
without water.
These are the children of Israel.
Hawa ni wana wa Israeli.
In Egypt, they were having everything they needed.
Kule Misri walikuwa na kila kitu walihitaji,
And they saw the miraculous works of the Lord.
na wakaona ishara na miujiza za baba yao.
That God make a way even in the Red Sea.
Ndio. Mahali ambapo Mungu alifanya njia hata katika bahari ya Shamu.
But now they are in the wilderness.
Lakini sasa wako katika jangwa.
They are in the desert
Wako katika jangwa
for 3 days without water.
kwa siku 3 bila maji.
And one time they came to a pool called Mara.
Na wakati moja walifika
Kisima kinaitwa Mara.
katika kisima kinaitwa
Maji
Mara.
Mara.
Chungu.
Maji machungu.
Amen.
Maji makali.
You see, uzuri wa kufundisha watu wanajua Biblia.
Ndio. Ndio.
Amen. Watakukosoa na watakufunza, si ni kweli?
Glory to Jesus.
Watakufunza, tunafundishana. But the key word of this word
Lakini jambo kuu la ujumbe huu
is building a generation
ni kujenga kizazi
that fear the Lord.
ambacho kinamtii na kumheshimu Bwana.
Once you fear the Lord,
Wakati unamwogopa Mungu na
hallelujah,
Yes. Hallelujah.
hallelujah.
Amen.
Those of them who are far away, just come a little bit closer.
Wale ambao wako mbali tunaomba msonge karibu tu.
Just come over their side.
Hallelujah.
Njooni tu pale tafadhali.
We just want to finish the
Hallelujah.
Tunataka tumalizie tu sasa katika jina kuu la Yesu.
ministry in the name of Jesus. And if you have just come
Na kama umekuja tu saa hizi
and you have not given your offering,
na haujapeana sadaka yako,
this is our offering basket.
hiki ndio kikapu chetu cha kutoa sadaka.
And we have our sister there.
Na kuna dada yetu pale
She'll just go over loud you and she'll take the offering.
atawazungukia pale na atachukua sadaka.
And if you have it in your M-Pesa, just talk with any one of us.
Na kama uko nayo katika M-Pesa
You will just be given a paybill number.
utapewa paybill yetu katika jina kuu la Yesu.
In the name of Jesus. Amen.
Amina.
Remember,
Kumbuka hii,
we are supposed to be a generation that fear the Lord.
tunafaa tuwe kizazi cha kumtii Bwana.
Once we fear our God,
Tunapomtii Mungu wetu
we shall do marvelous in this life.
tutafanya makuu katika maisha haya.
And when we enter into heaven,
Tunapoingia mbinguni
He will be together with us.
atakuwa pamoja nasi.
Hallelujah.
Let us pray in Jesus' name.
Wacha tuombe katika jina kuu la Yesu.
Come a little bit closer if you are far away.
Hallelujah.
Njooni karibu tu kama mko mbali katika jina kuu la Yesu.
In the name of Jesus, we just want to pray.
Nataka tuombe tu, tuombe tu maombi tu wapendwa.
Just to pray, just to pray. Don't fear prayers.
Usiogope maombi.
Hallelujah.
Haleluya.
Don't have phobia of prayer.
Usiwe na uoga wa maombi.
These are just men like you.
Hawa ni watu tu kama nyinyi, tuko tu kama
We are just men like you.
Yes.
nyinyi wapendwa.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
It is just by the grace of God
Ni kwa neema tu ya Mungu
Ndio.
that we are walking into the newness of our life.
Yes.
tunatembea katika ukuu na utele wa maisha yetu mpya.
Will you allow me to pray for you?
Yes.
Utaniruhusu nikaweze kukuombea?
If you will allow me to pray for you, just lift up your hands.
Kama utaniruhusu nikakuombea, inua tu mkono wako
Hallelujah.
In the name of Jesus.
katika jina kuu la Yesu.
In the name of Jesus.
In the name of Jesus.
Kwa jina kuu la Yesu.
Father, I thank you.
Baba, ninakushukuru, nalibariki jina lako kuu.
I bless your holy name. Thank you, Daddy.
Asante Baba,
Asante.
Abba, Father.
Baba yangu, Mungu wangu,
Most of the time when we call upon you, you are not just far away from us.
wakati mwingi tunapolitia jina lako haukuangi mbali pamoja nasi.
Many a time when we call you, you are just closer to us.
Wakati mwingi unapolitia jina lako wewe huwa tu karibu na sisi.
Yes.
In the mighty name of the Lord, I want to bless you tonight because you are mighty, Lord.
Kwa jina kuu la Yesu Kristo, nataka nibariki jina lako kwa sababu wewe ni Mungu mkuu,
There is no any other one like unto you.
hakuna mwingine kama wewe.
Yes. Once men and women come to you,
Wakati wapo wanakuja kwako,
you will know, you will by no means cast them out.
hautaweza kuwatoa tu nyumbani.
In the name of Jesus, I bless your name because of this generation.
Kwa jina kuu la Yesu nalibariki jina lako kwa sababu ya kizazi hiki.
They have come to hear your word.
Wamekuja kusikiza neno lako
Father, they have responded to your word by lifting up their hands as a Of surrender.
Baba, wamesikia neno lako kwa kuinua mikono yao kama njia ya kujisalimisha.
I pray today in the name of Jesus that you will help them in these latter days to live a life of righteousness, to live a life of holiness.
Naomba leo katika jina la Yesu ya kwamba utawasaidia kwa siku hizi za mwisho kuishi maisha ya kitaua, kuishi maisha ya kitakatifu katika jina kuu la Yesu.
In the name of Jesus, I pray today that your grace, which is upon your people, will continue in the name of Jesus.
Naomba leo ya kwamba neema yako ambayo iko juu ya maisha ya watoto wako itaendelea kwa jina kuu la Yesu, hata katika siku za mwisho.
Even in these last days, no demons, no devil, no powers of witchcraft will be able to destroy their life because they are in the altar.
Hakuna mapepo na mashetani, hakuna nguvu za giza zitakuwa na uwezo ya kuharibu maisha yao, kwa sababu yuko katika madhabahu.
Once they are in the altar, everything is possible.
Wakiwa kwa madhabahu, kila kitu kinawezekana.
Once they are in the altar, they must be liberated from the powers of darkness.
Wakiwa kwa madhabahu, lazima wafunguliwe kwa nguvu za giza.
I pray today that your grace will work together with them.
Naomba leo kwa neema yako itatembea pamoja na wao.
I don't know their denomination.
Sijui dini yao, sijui mchungaji wao, sijui bishop wao.
I don't know their pastor. I don't know their bishop. But I pray today that you may help them, Father, to overcome any power
Naomba leo ya kwamba wasaidie Baba kushinda kila nguvu
Yes.
that is contrary to your power.
ambayo iko kinyume na
Yes.
In the name of Jesus.
nguvu zako, kwa jina kuu la Yesu.
If there be a devil worshiping
Kama kumekuwa na muabudu wa
Yes.
in their life,
shetani katika maisha yao,
Yes.
I pray today that this
naomba leo
Yes.
devil worshiping will come to an end
huyo devil worshiper atafika mwisho
Jina la Yesu.
in the name of Jesus.
kwa jina kuu la Yesu.
Jina la Yesu.
I pray today that these are the generation
Naomba leo ya kwamba hiki ni kizazi
Yes.
which has to fear you.
ambacho kitakutii
Yes.
And once they fear you,
na kwa kuogopa
Yes.
they will walk in the newness of life.
watembea katika ukuu wako.
Yes.
Father, I bless you.
Baba, nakubariki,
Yes, Lord.
Thank you for their life.
asante kwa maisha yao.
Thank you. Thank you, Lord.
Do you need a prayer?
Je, unahitaji kuombewa
As we continue,
tunapoendelea?
in the name of Jesus, come over, we shall pray for you.
Kwa jina kuu la Yesu, njoo hapa tukuombee mpendwa.
In the name of Jesus.
Unahitaji maombi, piga tu magoti hapa kwa ajili ya kusalimisha please.
Just kneel down in Jesus' name.
If you need us to pray for you, please come over in the name of Jesus.
Father, we thank you.
Baba, tunakubariki, tunalibariki jina lako.
Father, we bless you. Who is like unto you?
Je, ni nani kama wewe Bwana?
In the name of Jesus, I declare and I decree that your power.
Kwa jina kuu la Yesu natangaza na ninaamrisha ya kwamba nguvu zako.
Thank you. Thank you. Thank you, Jesus.
Asante Yesu,
Thank you, Lord.
asante Bwana.
This is more powerful.
Hii ni ajabu sana,
This is more powerful.
hii ni ya nguvu sana,
This is more powerful than we expected.
hii ni zaidi ya yote, zaidi ya tuliyotarajia.
The expectation is more powerful than we expect.
Matarajio ni zaidi ya kila ambacho tutarajia.
Father, we thank you.
Baba, tunakushukuru, tunalibariki jina lako.
We bless your name. You are doing it again and again.
Unafanya zaidi ya kufanya, na nibariki jina lako.
I bless your name. Thank you for this daughter.
Asante kwa sababu ya dada huyu. In the name of Jesus.
Mama,
Thank you, Daddy.
uliniambia huyu ni mtoto wako. She is your daughter. Amen. Usiende, usiende, kaa. Father, shikaneni mikono na yeye. Father, we bless you.
Baba, tunalibariki jina lako.
There is something they told me,
Kuna kitu walimwambia
but I will not tell you.
na sitawaambia.
But I will pray that you may just raise your hand from this
Ninawaomba mkainue mikono yenu kama watumishi hapa katika jina kuu la Yesu.
in the name of Jesus. In the name of Jesus.
Kwa jina kuu la Yesu.
Father, I bless you.
Baba, nakubariki.
Any power that is contrary to your power has to be broken.
Kila nguvu zote ambazo ziko kinyume na nguvu zako lazima zivunjwe, kwa sababu ya upako wako utavunja madhabahu ya shetani.
For the anointing shall break the yokes of the enemy. Father, I pray today over their life, whatever the catastrophe, whatever the predicament, whatever the problem in their life, I pray today, Father, that the fire of the Holy Spirit will come upon their life, and you will help them, Father, in the name of Jesus, because they are in the altar.
Baba, naomba leo juu ya maisha yao, chochote kile Bwana, mipango yote na hali zote, chochote ambacho wanapitia juu ya maisha yao, naomba leo Baba, moto wa Roho Mtakatifu utakuja juu ya maisha yao, utawasaidia Baba kwa jina kuu la Yesu, kwa sababu kote madhabahu.
I pray today, as they come out of here, your grace will be together with them.
Naomba leo wanapotoka hapa, neema yako itakuwa juu yao, utakuwa pamoja na wao Baba.
You will be together with them. Father, there is an open door.
Kuna milango iliyofunguliwa, kuna milango iliyofunguliwa juu ya maisha yao, hawatawahi tena
There is an open door for their life. Never again shall they live a life
ishi maisha
which does not belong to them.
ambayo sio yao.
I pray, Father, in the name of Jesus, that you may reparate them, so that they may know for sure
Naomba Baba katika jina la Yesu utawaweka huru, ili kwamba wasije wakafika mahali
there was a prophet in this city.
watajua kwamba kulikuwa na nabii katika mji huu.
The Bible says in the book of Second Chronicles,
Biblia inasema katika kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili
chapter 20, verse number 20,
mstari wa 20 mlango 20,
believe ye in the Lord your God,
mwamini katika Bwana Mungu wenu
so shall you be established.
na wewe utaweza kujulikana kutambulika.
Believe also in his prophet, so shall you prosper.
Amini pia katika manabii wake na mtaweza kunawiri.
Go and prosper in the name of Jesus.
Nendeni mkanawiri kwa jina kuu la Yesu.
Go and prosper in the name of Jesus, because you have believed in the prophet.
Enendeni mkanawiri kwa jina kuu la Yesu, kwa sababu mmeamini katika manabii wake.
In the name of Jesus.
Kwa jina kuu la Yesu.
Father, I bless you in the mighty name of the Lord.
Baba, nalibariki jina lako kwa jina kuu la Yesu.
Is there anything too hard for you?
Je, kuna chochote kigumu kwako Bwana?
Father, I bless you.
Baba, ninalibariki jina lako, nakupa utukufu, nakupa sifa kwa sababu wewe ni mkuu.
I give you glory. I give you honor because you are mighty. This is a new life from this day henceforth.
Hii ni maisha mapya kwa ndugu kuendelea.
Sema, Bwana Yesu, naja mbele zako.
Bwana Yesu, naja mbele zako.
Mimi ni mwenye dhambi.
Mimi ni mwenye dhambi.
Naomba unisamehe dhambi zangu.
Naomba unisamehe dhambi zangu.
Kutoka siku hii ya leo nimeokoka na kuamini.
Kwa siku ya leo nimeokoka na kuamini.
Amen.
Amen.
Shangilia Bwana kwa makofi. My Lord,
Mungu wangu,
I know many backslided.
ninajua wengi ambao walirudi nyuma.
I know some of men backslide.
Najua wengi walirudi nyuma.
But Father, this soul will never backslide.
Lakini Baba, nafsi haitarudi nyuma.
Because you will give him power to excel.
Kwa sababu utampa nguvu za kuendelea.
You will give him power to overcome.
Utampa nguvu za kushinda.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
The Holy Spirit of the Lord will lead him into a church which preach the gospel, a pure doctrine,
Roho wa Bwana wa Mungu atamwelekeza katika kanisa ambaye linahubiri Injili na Injili ambayo na neno ambalo ni zuri, ambayo itakuwa na mwelekeo juu ya maisha yake.
a sound doctrine, In Jesus' name, I pray and also I believe.
Kwa jina kuu la Yesu naomba pia na kiamini.
Jesus.
In the name of Jesus.
We don't know your cry.
Hatujui kilio chako.
We don't know why you came here and you knelt down.
Hatujui ni kwa nini ulikuja hapa na ukainama hapa.
We don't know why you have knelt down.
Hatujui ni kwa nini umejisalimisha chini ya baba yetu.
But our spirit is limited.
Lakini roho wetu ana mwelekeo, amefikia mahali.
Our soul is limited.
Nafsi yetu inafika kuna mwisho wake.
But the Spirit of the Lord is unlimited.
Lakini Roho wa Mungu hana mwisho.
The Spirit of the Lord will be upon you.
Roho wa Mungu atakuwa juu ya maisha yako.
The Spirit of the Lord will make sure that he has penetrated in your heart and he would make a dining
Roho wa Bwana atahakikisha ameingia katika moyo wako na ameweka maamkuli juu ya nafsi yako.
in your soul. Wake up.
Jesus.
The Lord is with you.
Baba yuko pamoja na wewe.
The Lord is with you.
Mungu wetu yuko pamoja na wewe.
In Jesus' name, we pray and believe.
Kwa jina kuu la Yesu tunaomba tukiamini.
You are free.
Uko huru my sister.
Believe in the Lord your God.
Amini katika Bwana Mungu wetu na utaweza kujulikana.
So shall you be established. Believe in the Lord your God.
Mwamini katika Baba Mungu wako na utaweza kuwekwa huru.
So shall you be established. Also believe in his prophet.
Na muamini katika manabii wake na utaweza kunawiri.
So shall you prosper. In the name of Jesus.
Kwa jina kuu la Yesu.
Father, I bless you.
Baba, nakubariki.
I give you glory.
Nakupa utukufu.
I give you honor.
Nakupa utukufu.
This is an altar.
Hii ni madhabahu.
This is an altar.
Hii ni madhabahu.
Once we come in this altar,
Tunapokuja katika hii madhabahu,
this is an altar.
hii ni madhabahu.
Once we come In this altar, when we have no strength, the strength of the Most High God will come upon us.
Tunapokuja kwa hii madhabahu, wakati hatuna nguvu, nguvu za Bwana wetu mkuu itakuja tu maisha yetu.
Once we come in this altar, without anything to tell them, Father, you will make a way, you will make a strength in our life.
Tunapokuja kwa hii madhabahu bila chochote kuambia watu wako, Baba, utatengeneza njia, utatengeneza njia katika maisha yetu.
In your altar, Father,
Kwa madhabahu yako Mungu wangu,
there are so many things which are needed in the altar.
kuna vitu vingi ambavyo vinahitaji kwenye madhabahu.
We need speakers, we need PA system,
Tunahitaji vyombo vya kuhubiri Injili,
we need so many things in this altar.
tunahitaji vitu vingi katika madhabahu hii.
Father, in the name of Jesus, you will send donators.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, utakutuma watu watakaosimama nasi,
You will send somebody to donate for us.
utatuma mtu asimame pamoja nasi kwa jina kuu la Yesu, kwa hii madhabahu kusimama.
In the name of Jesus, for this altar to stand. Father, we bless you.
Baba, tunakubariki.
We cannot just take it for granted what you have done for us.
Hatuwezi chukulia tu hivyo kila ambacho umefanya.
We have seen you doing miracles.
Tumekuona ukifanya, tumeona ukifanya miujiza, ishara na miujiza, tumeona ushuhuda,
We have seen you doing miracles, signs and wonders. We have seen testimonies. We have heard about testimonies from your people.
tumesikia kuhusu ushuhuda kutoka kwa watu wako.
Father, we pray that this strength, because does not belong to us, it will continue even to the next generation.
Baba, tunaomba ya kwamba nguvu hizi, kwa sababu sio zetu, itaendelea hata kwa kizazi kinachokuja.
For it is in Jesus' name we pray and believe.
Kwa Yesu tunaomba tukiamini. Amen.